Assalamu alaikum, karibu Mapishirahisi. Leo recipe yetu ni ya red velvet cupcakes. Ni nzuri sana na rahisi sana kutengeneza kama mnavyoona, iko very moist na pia ni spongy. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda, usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare wenzako ili nao pia kufaidika. Kwenye bakuli weka nusu kikombe maziwa, kikombe kimoja kasorobo mafuta, yai moja, kijiko kimoja kidogo vanilla, kijiko kimoja kidogo siki, rangi ya chakula ya nyekundu, kikombe kimoja kasorobo sukari. Changanya vizuri. Baada ya kuchanganya, weka kikombe kimoja na robo unga wa ngano, vijiko viwili vidogo cocoa powder, nusu kijiko kidogo baking soda, nusu kijiko kidogo chumvi na uchanganye tena vizuri. Hakikisha kuwa mchanganyiko wako hauna madonge madonge ya unga. Kisha chukua baking tray yako, weka cupcake liners, kisha weka mchanganyiko wako wa keki. Mimi ninaweka scoop moja kwenye kutengeneza kila cupcake. Baada ya hapo utabake keki yako kwenye oven ambayo ume preheat 160 degrees dakika 25 hadi 30, na cupcake zako ziko tayari. Kama mnavyoona zimeiva vizuri, na sasa ninaweka kijiti katikati ili ikitoka safi inamaanisha kuwa keki yako imeiva vizuri. Kama ikitoka na unga unga, yani maji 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 maji, inamaanisha keki yako bado haiko tayari. Na kama mnavyoona sasa ninawakatia ili muone inavyokaa kwa ndani. Na sasa tutatengeneza cream yetu. Kwenye bakuli utaweka cream cheese nusu kikombe, vijiko viwili na nusu vikubwa icing sugar, na utachanganya vizuri. Cream cheese na icing sugar ikishachanganyika, utaweka kikombe kimoja whipping cream baridi na utaweka nusu kijiko kidogo vanilla, kisha utapiga tena mpaka iwe nzito kama hivi unavyoona kwenye video. Na baada ya hapo utaweka cream yako kwenye cupcake kama hivi. Ninatumia piping tip ya 2D, na kisha kwa juu utaweka keki uliosaga ama sprinkles ama kitu yoyote unaopenda mwenyewe, na cupcake zako ziko tayari. Ni rahisi na ni nzuri sana. I hope mmependa. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.